Sasa ninyi ndugu zangu wa Minga, kwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya wilaya hii ya Singida, ameyafanya kata hii ya Minga, mmejitenga nyinyi sasa, sio sawa sana watu tisa, ni sasa yule mtu mmoja, mmekuja kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, mama, mjipigie makofi. Kwamba wale wanufaika ambao majina yao yapo yanafutwa bila wao kupewa taarifa. Niseme tu mwanzo mwanzo kwa wasaidizi wangu ambao wanasimamia TASAF, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta Singida. Mheshimiwa Diwani, tutaanzia kata ya Minga, hilo jambo halitaendelea tena. Utaratibu unafahamika wazi kabisa jinsi ambavyo watu hawa wanapendekezwa kuanzia mkutano mkuu wa mtaa, kuanzia mkutano mkuu wa kijiji. Sasa haiwezekani wapendekezwa kuanzia huku chini, ninyi bila kutoa taarifa eti mnafuta. Hilo kuanzia leo ni mwisho, na tena inafutwa bila kupewa taarifa. Maumivu haya tunataka watu wa kata ya Minga, kwa akina mama wetu, wazee wetu, akina baba wetu. Mheshimiwa Rais anataka mfurahi mkiwa Minga, mfurahi mkiwa Singida. Mama Samia oye! Wataalamu wangu wote wa TASAF mmenielewa.
Wanufaika hao wana changamoto zifuatavyo. Changamoto ya kwanza, malipo ya watendakazi na wale wa ruzuku yanachelewa na wengine kukosa kabisa, japo Mama Samia amehimiza wapewe. Lakini ya pili, wale watendakazi wana uhaba wa vifaa. Kwa hiyo tunaomba sana upatikanaji wa vifaa. Lakini ya tatu, baadhi ya walengwa kufutwa bila maelezo ya kutosha. Tumeendelea kuyachukua.